Kristo ni zaidi ya damu za wanyama, ni zaidi ya damu ya mwanadamu. Kwa nikwambia kwamba wewe ulitokea ama ulizaliwa kwa sababu ya baba yako na mama yako, lakini tunapata historia ya Yesu Kristo, na katika historia, katika sayansi tunajifunza ya kwamba damu huwa inapatikana kwa baba, yaani damu inapatikana kwa baba. Ndio maana kama umepata mtoto na una mashaka na mwanaume yupi ambaye ni baba huyo mtoto, huwa anapima DNA katika damu ya mtoto na wanapima DNA ya damu ya baba, na akigundua zinafanana wanajua ni baba yupi. Hebu nisikilize, damu ya Yesu Kristo sio damu ya Yusufu, damu ya Yesu Kristo sio damu ya Mariamu. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya Mungu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya Mungu aliye hai, na ndio maana ina nguvu ya kuvunja laana, na ndio maana ina nguvu ya kutengeneza maisha, na ndio maana ina nguvu ya kuchaji maisha ambayo yameisha. Maisha ni kama simu, maisha ni kama simu. Simu ikiishiwa chaji hauwezi ukapiga, hauwezi kuplay game, hauwezi kuongea na mtu. Sikia, unahitaji chaji na chaji inapatikana katika damu ya Yesu Kristo. Mpokee Yesu siku ya leo, atengeneze maisha yako. Hata kipindi cha leo unaishi maisha ya laana, unaishi maisha ya mikosi, unaishi maisha ya shida, ndoa yako inakusumbua, mume wako anakutandika kama kitenesi, wamekuroga, wamekupiga kipapai, unachechemea kila siku. Hebu ipate damu ya mwana kondoo, itatengeneza maisha yako, itatengeneza ndoa yako, itatengeneza future yako. Ni Yesu peke yake anayetosha kwenye maisha yako.